Aha.
Kuna ua moja nyumbani kwetu, ua hili moja lilikuwa linafuatwa sana na vipepeo pamoja na nyuki kwa ajili ya kutengeneza asali,
Mm. Mhm.
unaelewa? Kwa hiyo hiyo ua lilikuwepo ua ambalo mama alikuwa anapenda sana kulitunza na kulifanya special kuliko maua yote. Mama alikuwa yuko radhi maua yote yanyauke, lakini hilo alimwagilie maji ili likue, sababu ilikuwa linapendeza kwenye nyumba yetu
Hilo ua lilikuwepo nyumbani, hilo ua lilikuwepo nyumbani kwenu?
ya nyumbani kwetu Ilala Kota, alipokulia Sheta kina Sheta pale kwetu hapa.
Mhm.
Hilo ua yani liko hadi leo hii lipo, ni ua ambalo mama analipenda na analithamini, sababu ilikuwa linavutia.
Mm.
Kwa hiyo katika kuvutia kwake, nyuki pamoja na vipepeo walikuwa wanapenda kutua kwenye ile ua.
Mm.
Ni mfano wako wewe. Wewe, you are so beautiful, so so beautiful.
Thank you. Thank you Nu, lakini unanitafutia matatizo.
Mwanamke sijamaliza,
Sio hujamaliza wewe, unataka mimi Shilole nifanye nini Nu? Mboi, mbona hivyo?
sijamaliza kuongea.
Mhm.
Kwa mwanamke mzuri sana, unavutia. Kila mwanaume akikuwa anatamani aje kutua, kwa kuwa ni mfano wa ua, na sisi ni mfano wa vipepeo na mfano wa nyuki kwako.
Asante. Sasa hizo tatuu unazifanya nini?
Hmm?
Hizo tatuu zako za Shilole, za Shishi baby unazifanya nini?
Nikwambie kitu,
Au na mimi unanichora?
nikwambie kitu,
No. Ehe, niambie.
unajua kila nikwambie kitu, unajua kila kitu kinatokea kwa sababu kwenye hii dunia. Unajua
Ehe,
Wema ulikuwa hujui Nuhu ni nani, unaelewa?
ehe, ehe.
Lakini baada ya mimi kuchora, hujui Mungu alipanga nini katika muziki wangu na kwenye maisha yangu.
Mm,
Baada ya mimi kuchora tattoo nikajulikana Nuhu ni nani, na nashukuru Mungu sasa hivi hata nikiachia wimbo mashabiki wangu wanajua kwa kuna mtu anaitwa Nuhu, hata kama nina mashabiki wachache,
mm, mm,
lakini naamini nao wao ndio wananifanya niwe Nuhu. Nitakaposimama nitaongea, nitaimba nao pamoja,
mm,
unaelewa? So, naamini nilichora tattoo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na kila kitu kwenye dunia kinatokea kwa sababu.
mhm,
Kwa nini umeachana na vitu vingapi?
mm,
Vitu vingapi uliamini utakuwa navyo leo hauko navyo, unaelewa? Lakini end of the day unaishi kama binadamu.
mm. Yeah.
Ya mambo ya kipuuzi yanatokea katika maisha kwa binadamu yeyote, na uweze kujiua kisa mambo ya kipuuzi umeyafanya katika maisha yako.
Mm, mm,
End of the day unaangalia unafanya nini, unaendelea na maisha.
mm,
Natamani niwe na wewe, natamani uwe mpenzi wangu serious, natamani nikumiliki, nikuridhishe, nikufanyie kila kitu kama mwanamke, lakini nashindwa kukwambia sababu ulikuwa my dream girl toka kitambo, sijui Shilole, toka kitambo na kusumbua, toka kitambo, lakini ulikuwa unipi nafasi kama mwanaume kwako. Najua ushapita, najua ushapita, hamna mwanaume ambaye umjui,
mhm.
lakini I believe kuwa unahitaji upendo, na mimi nahitaji kutuliza akili yako, na mimi nimehitaji mtu ambaye anaweza kukea kwa japo nitakuwa sina pesa, lakini naamini naweza kufanya kitu ambao kitakuridhisha.
Sasa utanituliza mi akili yangu na Shilole. Utanituliza akili yako, akili yangu mimi na wewe na Shilole inakuwaje? Mbona unataka kunifanyia vitu vya ajabu, unataka kunigombanisha mi na rafiki yangu? No. Eh? Shilole is not my best friend, lakini ni mshikaji, sawa eh? Yaani ni mshikaji, ni msichana ambaye namjua ni rafiki yangu yani. Unaona? Itakuwa vibaya, alafu mi sipendi maneno, sawa? Mi sipendi maneno, mi napenda tunakutana, mambo poa, vipi, everybody is happy, sawa? Hapa tayari sasa hivi tunataka kuanza kubadilisha dunia tena nu. Unajua mi sipendi maneno na yani na Shilole alishanitamkia tena, sio kunitamkia, kasema mbele yako na umemsikia. Unaona kwamba hataki, mi sitaki, mi mbona naku appreciate kama mshikaji.
Nikwambie kitu,
Yani no, unakosea kwa sababu kesho kutwa mi nita eh?
nikwambie kitu, nikwambie, nikwambie kitu Wema,
Uniambie nini nu, utaniambia vitu gani sasa hivi? Lakini utaniambia vitu gani ha?
It's not possible.
Kwa unanivunja, okay, unanivunja moyo mimi.
Yani ni kitu ambacho kiko very very impossible. Sio na kuvunja moyo, nakwambia ukweli Nuh. Nakwambia ukweli. Unajua in life sio kila kitu ambacho unakitaka unakipata.
So wewe unataka mimi nifanyeje? Hebu niambie.
Si unajua hivyo eh?
I know, I know, ndo
Kwamba katika maisha sio kila kitu ambacho unakitaka unakipata.
hilo swala nani
Yes, basi mimi namrespect sana Shilole and nakurespect wewe pia. I appreciate umenipigia simu umeniambia how you really feel, lakini it's something that haiwezekani kutokea no. Unaona? Yani haiwezekani kutokea, not today, not tomorrow. Haiwezi kutokea. Yani iko hivyo. Sawa. Okay, yani inabidi tu wewe ulearn. Najua sio rahisi ku accept, lakini learn kui accept. Sawa, kwa sababu ndo hali halisi jinsi ilivyo. Haiwezekani ikatokea.
nikwambie kitu.
Utaniambia kitu gani kingine? No, nimeshakwambia kwamba haiwezekani.
Anyway, kama unanikatisha tamaa hivi unaniambia hadi nitakwambia kitu gani? Siwezi kufa.
Aya, kitu gani? Kitu gani niambie na kusikiliza. Kitu gani?
Kitu nitakwambia ilikuwa ni hicho tu. Nothing new. Sama no, kila siku kila siku unatongozwa, unaambiwa maneno mapya mazuri na zaidi haya nayoyaongea, lakini mimi nimeongea kwa mapenzi, nimeongea kama mwanaume na kwa kujiamini pia, lakini inawezekana pia nikawa nimekukwaza na kukukera na kukuharibia usiku wako.
Amna, hujanikwaza kwa sababu kumwambia mtu hisia zako yani sio kitu kibaya. Kusema hisia zako it's not a bad thing. Tena it's a very good thing kwa sababu umefeel kitu, umekuwa jasiri enough mpaka umenipigia simu na umeniambia, then yani umetumia ujasiri sana. Unaona, so I appreciate it and thank you. I thank you so much. Kupendwa raha, unadhani kupendwa ni raha sana, lakini unapopenda hapawezekani, kwa sababu mimi siwezi siko kwenye yani siko kwenye nafasi ya kukubali na yani ya kukubalia what you're telling me.
Sasa
Unanielewa? Umeshanielewa kwamba nafasi yangu hainiruhusu kukubali. You understand? Kwa sababu first I respect you kama wewe ni shemeji yangu.
nikwambie kitu,
Unaona, eh? Wewe ni boyfriend wa rafiki yangu. Mimi siko hivyo no. Yani mi sio mtu wa kumchukulia mwanamme rafiki yangu, you know? Yani siko hivyo.
Wema, listen to me, nisikilize mimi. Mi najua kila kitu, najua mi nimejichora matatuu, najua nina mwanamke, lakini pia usinijaji tu direct na kujaji akili yako kuwa huwezi kuwa na mimi sababu ya kitu fulani. Kaa chini jiulize, kwa nini Nuhu kaja kuniambia maneno kama haya?
Alafu sikia nikwambie, sikia nikwambie nu, sikia nikwambie nu. Apart from everything, yani mimi the fact that siwezi kudanganya, I mean siwezi kukataa, sijui. Yani itanishusha mi kitu itanishusha kweli kuingia mabifu na Shilole, afu mtu anaanza kuingia unaanza kusikia Wema sasa hivi yuko na beef na Shilole.
Nisikilize, au wewe utatangaza kwa watu?
Ah, no, hakuna kitu, hakuna kitu ambacho waga kinafichika when there's love.
Ila No, nikwambie kitu, nikwambie kitu, ndio maana
Mapenzi kitu kizito sana. No, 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 no. Naomba niache nilale. Naomba niache nilale, sawa? Niache nilale. Kesho natakiwa niamke asubuhi sana, najiandaa na Kilimanjaro.
no,
Si unaenda kwenye KTMA?
nisikilize basi, mara ya mwisho naongea, afu sawa.
Ehe.
Wema, unajua mimi nafikiria pia akilini mwangu na nina mawazo yangu kama binadamu, maneno na kila kitu kinatokea kwenye maisha. Kama nilivyokwambia, kuna vitu vingi vilitokea katika maisha yako shit za kipumbavu maneno, lakini ndo baadaye mtu unasahau. Mimi mwenyewe nilifiwa na ndugu zangu wengi, nimesahau. Nimefiwa na watu wangu wa karibu, nimesahau. Unaelewa? Hujui nimepanga nini akilini mwangu, lakini nafikiria kwenye maisha yangu
No, tutaongea kesho basi.
na mimi kitu nitakupigia wewe simu nakwambia.
Ah, tutaongea kesho basi. Naomba nilale.